He, hati hujalipwa na bado umekaa hapo. Mimi mtu anipitishie mshahara wangu na siku 2. Siku ngapi? Hata zisipite hizo, zipite siku 2, hiyo kazi sifanyi. Nagoma, sifanyi kazi mwezi mzima hadi nirudi kwetu. Na mwisho wa mwaka atanilipa. Upo dada. Wewe je, unasema aje? Ah, sis. Eish, si umekuwa mkali manze. Au sikuwe hivyo. Mtu anaweza chelewesha salari yako juu pengine hajapata, juu pengine zile siku hazijapita, but pia kumbuka kwa ofisi watu naambiwa salari yako ikipita na more than 1 week or 2 weeks, that is when you should contact the office or you should act. Lakini siku 2 jamani, kama unafaa ulipwe tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3, bado hata tarehe 5 hazijafika. Kuwa tu mvumilivu na utapata. Hebu shinda hapo. Nyinyi ni wale mnasemaga hivyo alafu nakuja kupata mdosi wako amekatalia pesa yako yote. I can't, siwezi. Siwezi kabisa, I can't. Actually unafaa utoroke. Hiyo ndo solution. Akikataa we kimbia tu, run away. Kwani unafikiri makemboi ni wangapi? Kwani watu walitoka kwanza huku nje kuna pesa mingi sana. Wewe unanishangaza leo huko umekalia tu kazi ya ndani. Unalala kuchelewa, unaamka mapema, kazi unafanya the whole day. Ni nini unalipagwa kwani? Yaani unalipwa tu thao. Mimi unaona niko nje na nalipagwa thao 3 na bado umekalia hapo. Sis, toroka upate do. Ulikuja huku kutafuta. Ukikaa hapa, Sisi tukijenga mansion wewe ndio utakuwa unatafuta za motorbike. Endelea hapo tu wewe, kaa tu. Usiseme sijakuonya. Actually mimi nakwambia hivi, jueni best yangu. Ungekuwa si best yangu hata singekwambia kitu. Poa sis. Aki na si kitu umekuniambia siku mob. Unajua nimekuwa nikifikiria ama nitoroke. By the way nita run away. Kurun away. Alafu nitakuwa nalipwa thao 3, thao 4, thao 5. Ah, lazima nikuwe sonko raundi hii. So unadai aje yule msee ni aje? Si unipe namba yake?
A few moments later.
Watu wanakuaga aje? Yaani tu unaambia mtu atoroke na ashatoroka. Sishiki. Hello? Sema. Ati umehepa? We, sasa ulikuwa unahepa uishi wapi? Mimi si unajua nimeajiriwa naishi kwa accommodation za kampuni. Mimi sina place ya kukuweka. Hakuna place naweza kupatia ulale. Ah, bana, hebu enda kwa embassy. Jipeleke kwa embassy. Enda ama ujipeleke karau uambie ulitoroka na huna place ya kukaa, watakusaidia. Enda tu. Sasa mimi unanipigia unaniambia mimi nikupatia idea na wewe ukaichukua. Enda tu, enda tu uambie hivyo. Now guys, these are the kind of friends that I'm telling you to avoid. They will always incite you, and when in trouble, they will run away. Be careful with who you speak to. Be careful with whom advices you're taking. I hope that you learn from this story. Goodbye.